Sweet peppermint.
Huku kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga akizidisha kampeni yake katika mataifa ya Afrika kusaka uungwaji mkono katika safari yake ya kuelekea AU, sasa ni bayana kuwa safari hiyo imeanza kukumbatiwa na baadhi ya viongozi wa Afrika. Rais William Ruto akizungumza baada ya kuandaa mazungumzo ya pamoja na Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa katika ikulu ya Bulawayo, ametangaza kuwa taifa hilo limekubali kumuunga mkono Odinga kama azma yake.
After the Africa Union Executive Council on the 15th of March this year unanimously adopted the decision that Eastern Africa region submit candidates for the AU chairperson. Kenya candidature is informed by the role that the country plays in enhancing our Pan-African agenda. I want to thank you, Mr. President, for your positive consideration of this matter, and I promise that we will work together towards a better Africa for all of us.
Kenya imewasilisha jina la Odinga kuwania wadhifa huo katika kipindi cha mwaka 2025 hadi mwaka wa 2028. Rais Ruto akidokeza kuwa hatua hiyo imetokana na jukumu la Kenya katika kukuza ajenda la bara la Afrika. Haya yanajiri baada ya uamuzi wa pamoja wa Baraza la Umoja wa Afrika kwamba eneo la Afrika Mashariki linapaswa kutoa mwenyekiti wa AU.
Your Excellency, Kenya is seeking Zimbabwe's support, having presented its candidate for the AU Commission Chair for 2025-2028.
Wakati wa mkutano huo, Kenya na Zimbabwe zilitia saini mikataba ya makubaliano katika sekta ya uchukuzi, miundo msingi, afya, masomo, ulinzi na biashara. Rais Mnangagwa akisisitiza umuhimu wa wawekezaji kutumia nafasi hizo vilivyo katika mataifa hayo mawili.
We also, my dear brother, applaud your stand regionally, continentally, internationally, where you have publicly denounced sanctions imposed on Zimbabwe. We are proud. Very few leaders.
The MOU on cooperation in the field of transport and transport infrastructure. The objective of the MOU is to enhance cooperation in development of road transport infrastructure and promote private sector investment in infrastructure development. MOU is between Kenya Investment Authority and Zimbabwe Investment Development Agency, ZIDA. The objective of the MOU is to enhance cooperation between the two institutions and to strengthen economic, technological, and investment relations. The MOU will also facilitate exchange of information on investment potentials and promote bilateral foreign direct investments in the two countries.
Viongozi hao wawili wameonyesha imani kuwa nchi hizo mbili zitafanikisha ukuaji mkubwa kutokana na ushirikiano mwema kutoka pande zote.
It is necessary for us to eliminate barriers that have been erected by restrictions on immigration and requirements of unnecessary travel documents, including visas. And that is why Kenya has removed all visa requirements for the people of Zimbabwe who want to visit Kenya.
Caro Christopher, Undugu TV.